Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji unayenitazama majira haya, wewe ambaye ni Mtanzania na wewe ambaye si Mtanzania, asante kwa muda huu ambao unakwenda kusikiliza klipu hii muhimu. Ni kipindi ambacho taifa letu linaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho kuna mambo mengi yanajitokeza sana, lakini leo nitazungumzia juu ya jambo moja la ubaguzi wa kidini. Nakumbuka tangu waasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume ni watu ambao waliunda muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kitu pekee ambacho walikipiga vita ni ubaguzi wa kidini. Tanzania ina makabila mengi na watu wenye imani tofauti tofauti. Lakini leo tunapoelekea kwenye uchaguzi, wako watu ambao wanadiriki kusimama na kupiga kampeni zinazoashiria ubaguzi wa kidini, kwamba mimi sitamchagua fulani kwa sababu ni dini fulani. Hivi vitu hatupaswi kuviangalia, na tutakapoviruhusu tu kwa sababu ya imani, basi ni moja ya uharibifu wa amani ambayo tumeienzi kwa muda mrefu. Nishauri sana viongozi wa dini na viongozi wa serikali, tunaposimama kwenye majukwaa tusipendekeze mgombea au chama kwa sababu ya imani. Hapana. Kila kiongozi katika imani yake ana haki ya kuchaguliwa kuwa kiongozi katika ngazi yoyote, ili mradi tu uwezo wake wa kuweza kuongoza, iwe ni taifa, iwe ni jimbo, iwe ni serikali za mitaa ama udiwani na kadhalika. Tusipende kuweka udini mbele, tutajiingiza kwenye ubaguzi wa kidini. Nimeona clip moja ya watu fulani wakiona kwamba wana haki ya kuifanya nchi kuwa katika imani fulani. Hii haitatupeleka mahali popote. Tujenge muungano wetu bila kujali imani zetu. Mkristo ampende Muislamu na Muislamu ampende Mkristo, na hata yule ambaye hana dini, basi tuendelee kumwelimisha aweze kujua kwamba imani ziko, imani ambazo zinaweza kumfanya akaenda mbinguni ama akaenda peponi kwa vile atakavyozielewa. Kwa mimi niase tu ndugu zangu wa Tanzania na wale ambao si wa Tanzania, tuondoe ubaguzi wa kiimani. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sheria inasema mtu ana uhuru wa kuabudu dini ama dhehebu lolote ili mradi asivunje sheria ya nchi. Kwa hiyo heshimu imani ya mtu, Heshimu taratibu za mtu, tuishi kwa amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana kwa kunisikiliza. Amen.